Kituo hicho kutoongeza idadi na kufikia vituo vitatu, ambapo awali TACAIDS ilijenga kituo katika eneo la Michungwani Tanga pamoja na Manyoni Singida. Kusudio la vituo hivyo ni kupunguza maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwani imedaiwa kuwa maeneo ya maegesho ya magari makubwa maambukizi yapo juu.
Dereva wa malori wanaposafirisha mizigo wanapata sehemu ya kutulia, wanapata ushauri nasaha, wanapima kama hajameza dawa yake pale anapata maji anameza, na venyewe vimekuwa na impact kubwa sana kutoka kwenye mradi wa Kilimanjaro, kwa sababu tulishakutana nao, wanatuambia kabisa mmebadilisha maisha yetu na matokeo ni mazuri.
Kwa mwaka huu wa fedha, GGM imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya mfuko wa Kili Challenge, na kati ya fedha hizo milioni 800 zimetengwa kwa ajili ya kuwezesha vikundi na taasisi mbalimbali zinazopambana ili kuendeleza mapambano hayo ya ukimwi.
Kwa mwelekeo huu tunatarajia kwamba kadiri fedha zitakuwa zinaongezeka kila mwaka, matokeo ya juhudi hizi yataendelea kuonekana kwa sababu tunadili na watu kabisa ambao ni wahitaji. Nitawapa tu mfano mmoja, mimi sio daktari, lakini ukiongea habari ya watu wanaotoa kwa mfano huduma zile za home based care, unaongea habari ya kumtoa mtu kitandani arudi sebuleni, arudi shambani, azalishe, ajihudumie na familia yake.
Hali ya maambukizi ya ukimwi katika mkoa wa Geita yanaonekana kupanda kwa asilimia 5 ya maambukizi ukilinganisha na taarifa ya mwaka 2011-2012 yalikuwa ni asilimia 4.7.
Sasa tunaweza tukazipata takwimu zikawa ni kubwa, kwa maana ya kwamba jamii sasa hivi imejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo lazima tupate data halisi kwa wale ambao kwa wamejificha, wamejitokeza na wametupa data halisi, lakini bado pia inawezekana maambukizi yakawa yameongezeka pia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo yote mawili yanawezekana.
Katika mapambano dhidi ya ukimwi, mgodi wa dhahabu Geita kila mwaka huendesha zoezi la upimaji wa hiari kwa wafanyakazi wake, zoezi ambalo limetajwa kuwa na manufaa kwa wafanyakazi kutambua afya zao.
Trend inaonekana kabisa ya kupungua kabisa. Kwa mfano 2010 ilikuwa 1.6, 2014 1.4, 2016 0.9 na mwaka jana ikawa 0.5.